So guys, leo kuna case moja ambayo nataka tuijadili. Very interesting case. Okay, case kama mbili. Case ya kwanza ni kwamba kuna notion fulani hivi ambayo ipo mtaani, watu wana niseme watu waga tunaona gari za Toyota ni yeyusho. Sawa, gari kutoka specific Toyota, kwamba mtu anayeendesha Toyota anaonekana kama ndo mtu ambaye da kidogo hamna kitu. Yani hata financially inakuwa so, yani hayuko vizuri. Sasa mtu anaendesha gari za Europe anaonekana say, oh, ndo kidogo unajiweza, ukiendesha Benz, sijui Range, Audi, unaonekana kidogo una maisha mazuri. Sasa hii notion ipo mtaani. Sawa, watu wengi sana wanaamini hicho kitu, mtu akionekana na Benz inaonekana ana maisha mazuri, huyo mtu akionekana na Toyota. Sasa mimi nafikiri tumeangalia kitu katika point ambayo sio ya kweli. Actually niseme watu wengi ambao wanafikiria hivyo ni watu ambao hawajui magari. Sawa. And I can prove it. Sawa, kwa sababu gani? Ukianza kuangalia magari mengi ya Toyota, sawa, ambayo sisi tunaona ni ya bei ndogo, ni vigari vidogo vidogo, kuanzia let's say vigari vya tani 1 kushuka chini, hivi IST, sijui Passo, sijui hivi vigari vidogo vidogo, sawa, ndio wengi sana siku tunaviona kama ni Toyota bei ndogo, bei ndogo, lakini uka move up the ladder kidogo tu, ukatoka kwenye gari kama let's say vi IST, vigari vidogo vidogo, vi compact, au niseme vi hatchback hivi na vi sedan, ukaenda kwenye gari ya juu kidogo tu, mfano kama let's say RAV4. Actually tusifike kwenye RAV4, twende tu hata kwenye Wish. Angalia bei ya Toyota Wish ilivyokuwa juu. I mean hata haiendani na ile gari, si ndio? Lakini it's very expensive. Ukitoka kwenye Toyota Wish nenda kwenye RAV4. Very expensive. Kwa sababu watu kitu ambacho hawajui ni kwamba mtu ambaye anaendesha Miss Tanzania, RAV4 Miss Tanzania, sawa? Kiukweli alikuwa na uwezo wa kuendesha Audi Q5 vizuri tu. Sawa? Yaani no doubt about it. Yaani mtu ambaye una hela ya RAV4 unaweza ukanunua Audi Q5. Na pia ukinunua Audi Q5 again unakuwa umenunua status, lakini again status inakuja na matatizo. Sasa je, unataka hivyo vitu au vipi? Sasa huo ni mfano mmoja tu, lakini unaweza uka go down the list ya magari mengi sana ya Toyota ambayo kiukweli tunayachukuliaga poa tukiona barabarani, lakini ni bei mbaya kinyama. Na actually hayo magari ni ya zamani kishenzi, lakini it's still very expensive. Ila bado tunakuta mtu anambia, Benz bwana, Audi, Range, mimi nataka Range. Lakini kiukweli Range na Fortuner sasa hivi hapa ukiziweka, gari ambayo ni inaeleweka ni gari ya maana ni Fortuner. Sasa watu mtabisha, mtakataa, oh, sijui unaongea unafanisha, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba gari za Toyota nyingi zinajitahidi sana ku retain value ya gari. Hapa nikupe mfano mzuri. Hii ni Toyota Fortuner. Sasa hii Fortuner ni ya mwaka 2013. Na mimi nataka ni share na nyie tu a very small part ya hii Fortuner ya mwaka 2003, muweze kuona kwamba Toyota kweli wapogi serious sana kwenye gari zao ambazo ni za juu kwenye upande wa quality na hata durability. Sawa. Hasa ukianza kuangalia tu humu ndani kwa haraka haraka, unaona hii leather, sawa? Hii ni leather ambayo imekuja na gari. Hii ni gari ya mwaka 2013. Hii ndio leather ambayo imekuja nayo. Check bado ilivyokuwa, bado iko mpya kabisa. Yaani hakuna mahali sijui imechubuka wala sijui imepauka wala nini, it's still brand new. Ukiangalia hapa inafanana na dashboard, inafanana huku juu, it's perfect. Ukija hata ukaangalia ile plastiki la huku mbele, kila kitu kipo bado kipo intact vizuri sana. Sawa, angalia hapa katikati. Si umeona palipokuwa firm? Of course panacheza cheza kidogo lakini hapapigi kelele. You get it? Sasa this is what you're paying for kwa gari ya mwaka 2013. Lakini kitu ambacho mimi nitaka nionyeshe interesting, sawa, ni kwenye hii infotainment system hapa. Hii ni screen ambayo inakuja na gari. Sasa hapa kuna options nyingi, kuna option ya kueject, kuna audio, kuna map, kuna menu, kuna paka simu, kuna option ya DVD. Unaweza kuweka SD card yako hapo, unaona, ukachagua, unaweza kuongeza sauti ukapunguza, sehemu ya kuchagua tracks. Sawa. Sasa mfano mzuri tukija kwenye sehemu kama menu, let's say hapo, umeona unakutana na information, destination, sijui settings hizo, unaweza uka edit route hivyo. Sasa tuje mfano kama kwenye information. Imagine hawa jamaa wana traffic information, unaweza ukaangalia route incidents, nearby incidents, angalia. Umeona kama hapa. Sasa sema hapa sasa hivi haitutupa chochote kwa sababu tupo Bongo. Lakini ungekuwa nayo Thailand uko wapi? Ungekuwa unaishi. To be fair, touch sio nzuri kihivyo, lakini again ni mwaka 2013. Ukija kwenye maintenance hapo, umeona unaweza ukachagua items, settings, umeona ukaangalia kuna engine oil, oil filter, rotational tires, hivi vitu vyote ambavyo ukawa unaviselect na vingine unaweza ukaviongeza kabisa. Unaona kama uko kwa kama mtu ulifanya service labda brake pad, sijui hydraulic ya gearbox na nini, unaweza ukaziongeza hizo entry ukaziweka mwenyewe na ukawa unaziselect kama let's say ulishafanya service, unakuwa una indicate hapo. Sawa? Umeona?
Huku unaweza uka customize kama unataka kuongeza vitu vingine ambavyo utakuwa umefanyia service, unaweza ukaviongeza. Kwa sasa just imagine hii ni teknolojia ya mwaka 2013. Umeona hapo, hiyo unaona map data 2012, search data 2012. So you see jinsi gani hivyo. Lakini again hivi ni vitu ambavyo Toyota alikuwa na kuoffer mwaka 2012 kwenye gari yao. Sasa hii ni Fortuner, si ndio? Na kuna so many cool stuff. Kija pia kwenye steering hapa kuna options za kupokea simu, kukata simu, unaweza ukabadilisha modes tofauti tofauti, ukapandisha sauti, ukashusha, which is really nice. Speed ni 200. Sawa? Umeona speed yake pale inasoma 200. And make no mistake, inafika actually. Ni swala tu la wewe na roho yako, si ndio? Tukija huku chini kuna options za sehemu za kuchomeka nani hapo socket, kama si hapo tuna inverter yetu iko hapa. Unaweza ukaichomeka hapo. Sawa? Alafu umeona kwa inakuwa inawaka hapo. Unaweza ukachaji simu yako ukafanya nini from here, umeona? Lakini pia ziko mbili, kuna nyingine iko hapa. So this is quite nice. Umeona? Ngoja nichomoe. Ukija hapa chini unakutana na sehemu ya aux pamoja na USB. Kwa kama una flash unaweza ukachomeka zako hapo, au kama una USB unataka kuchaji simu unaweza ukachomeka hapo. Ukichomeka aux yako hapo unapiga zako muziki wako vizuri kabisa uko juu. Sawa. Cup holder ziko mbili kabisa hapa, sehemu nzuri. Kuna hii sehemu nyingine unaweza ukaweka vitu vyako hapo kama ni simu nini, inakaa vizuri inakuwa haidondoki. Kuna hii sehemu ya kuwekea coins hapo kwa ajili ya ombaomba. Kuna storage areas zingine zipo huku ndani. Sasa hizi specifically ni kwa ajili ya wanawake. Sijui kuna vitu wanawake wanapendaga wakiviweka wavione. Kwa hiyo unaweza ukaviweka sehemu kama hiyo huko ndani. Sawa. Kuna storage area nyingine pia iko huko ndani. Handbrake imekaa sehemu ambayo ni ideal. Sawa. Steering unaweza ukafanya hivi ukaishusha. Hii sio telescopic, kwa haiwezi kuja hivi wala kurudi ndani. Lakini hapo unaweza kufanya nini? Uka nani? And most important, angalia huu mlango nikiufunga. Unasikia unavolia? Bado mpya. Everything is just new. Kwa hiyo sasa tukija kwenye ile point yetu, sawa, kiukweli mimi nafikiri ninataka ni challenge hii tabia ya kwamba mtu ambaye anaendesha Toyota anaonekana basi ni mtu ambaye hajiwezi. Hapana wazee. Actually watu wanaendesha Toyota ndio watu ambao mimi by far nahisi ni watu ambao wanaelewa game la maisha likoje. And when I say Toyota namaanisha kuanzia RAV4 kwenda kuja juu, huku kwingine chini huku,
Huko kwenye budget.
Huku kwenye budget huko endelea kujitafuta. Kuanzia kwenye RAV4 kuja juu, at least sije ukamchukulia poa huyo mtu ambaye anaendesha hiyo gari. Iwe ni Fortuner, iwe ni Hilux, sijui iwe ni Land Cruiser, iwe nini. Haya magari ya zee ni bei na ni magumu kuliko haya magari ya Ulaya tunayoongelea. Sawa? Yani make no mistake, msije. Huwezi amini kama hii gari, huwezi amini haina shida yoyote, na sasa hivi na kilomita 120,000. Haijaifunguliwa hata top cover kubadilishwa. Na sasa hivi hapo ilipo hata ukisema uwashe gari weka mafuta Namibia unaenda vizuri kabisa. And it's quite comfortable. Sawa? It's quite comfortable. Ngoja nionyeshe siti za nyuma. Mtanielewa namaanisha nini. By the way, pia kuna some other cool stuff. Hizi lights ziko hapa juu. Kuna sehemu ya kuweka miwani yako hapo. Kuna hii sun visor iko hapa. And by the way, kuna watu wengine hawajui kwamba hii sun visor inaweza ikatoka ikakaa hivi. Kwa kama kuna jua liko pembeni huku inakusaidia kublock. Watu wengi mlikuwa mjui, including wewe. Kwa unaweza ukafanya hivi. Lakini pia kuna gari zingine ukienda hii sun visor inakuwa nazo version mbili. Kuna nyingine inatoka inakuja hivi, nyingine inabaki mbele hapa. Kwa kama jua linahama, kuna muda linakuja mbele inakublock, ikija pembeni double bubble. You know what I'm saying? Unaona kuna muziki huko, speaker vipo huku juu. Sawa. Oh, by the way, hii hapo kuna hadi option ya Bluetooth. Kwa ukija kwenye audio hapo umeona huku chini kuna FM, AM, kuna Bluetooth hii hapa. Sawa. Unaweza uka connect na Bluetooth yako. I mean, it's not easy, lakini eventually unaweza ukafanikiwa kuiconnect. Kama si ilichukua almost karibu mwezi mzima kufanikiwa kuconnect hapa, lakini we did it. Tukaja tukaconnect. Sasa utakuja kujuza kitu kimoja kwamba hii hapa kuna gear ambayo ni automatic. So this is a 5 speed automatic, lakini utajiuliza, hey, mbona tushazoea kwenye Fortuner kuna kale kagia kadogo? Sasa let me give you black and white. Sawa. Fortuner na Hilux ziko za version mbili. Labda tustick na Fortuner. Kwa kuna Fortuner ambazo ni 4 wheel drive ambazo ndio hizo zinazokuaga na kagia kadogo kwa ajili ya ile transfer case. Alafu pia kuna Fortuner ambazo ni 2 wheel drive. Sasa hii tuliokuwa nao sisi ni 2 wheel drive, haina 4 wheel.
Hii inavuta nyuma, sawa, inavuta tairi za nyuma ambazo nyuma pia kuna limiting slip differential, just to assist you kidogo in case ukaingia kwenye shuruba kama tulivyotokea sisi tulivyokuwa kule Boza. Lakini zile zenye option ya transfer case ni kwamba kuna muda inakuwa ni inaweza ikawa ni four wheel drive, lakini kuna muda inaweza ikawa ni rear wheel drive, kwa sio full time four wheel drive, sawa. Ndio maana inakuwa na transfer case gear ambapo kunakuwa ni gia kidogo kipo hapa. Lakini kama ni mtu ambaye unataka gari kubwa kwa ajili ya mjini ambayo hutoipeleka sehemu ambazo zina shuruba shuruba, au kama ukienda sehemu zenye shuruba basi ni mara moja moja, lakini unataka yenye consumption nzuri sana, hii ambayo inakuwa na rear wheel drive, it's quite a very good alternative. Sisi hapa tuna average kilomita 8.6 per liter mjini, which sio mbaya na ni uendeshaji wetu sisi. Kwa hiyo ukapata wewe ambao kidogo ni uko gentle, unaweza ukafika hata kilomita 9. Wewe tuangalie siti za nyuma. Haya. Unaona sasa mambo ya Toyota. Sasa mind you, Fortuner inaweza ikana compete na gari kama I would say Audi Q7, but then again Audi Q7 inatakiwa wao watakwambia inatakiwa compete na Kilimo Kwanza, lakini no, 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 huwezi fanisha Audi Q7 na Kilimo Kwanza. It's a joke. Audi Q7 inatakiwa ifanishe na Fortuner hii hapa. Sasa hii ndo size yake zinazoendana. But I can assure you legroom huku nyuma ni kubwa kuliko kwenye Audi. Sasa Fortuner hatuwezi kuifanisha hata na Q5. Yaani huwezi kufanisha Fortuner na Q5 kwa sababu itakuwa ni knockout kwa Q5. So you just see how much legroom ipo nyuma hapa, unaona? Hakuna cha transmission, transmission iko chini kwa mbali. Kwa lakini pia naweza nikakaa zangu mimi vizuri hapa kabisa with no problems. Sawa. Kama mnavyoona pia leather huku nyuma na kwenyewe bado ipo intact. Vents za AC ziko hapa zinanipoza vizuri kabisa, ziko juu hapa. Kwa hiyo zinanipiga sehemu ambayo ni nzuri. Hii kitu hata Ford Everest na yenyewe wameiga hiki. Vents zao za AC na yenyewe wameziweka juu hapo. So it's good to know kwamba hivyo. Sasa pia huku ukiangalia nyuma kuna option ya 7 seats. Unaweza ukalaza seats za nyuma huku nyuma ukaweka watu ambao ni less important kwenye maisha yako. Wakakaa zake vizuri kabisa kwenye. Sasa mimi mpaka dakika hii tunataka bado naendelea kuwa challenge watu ambao mnasema kwamba gari za Ulaya zina status kubwa kuliko gari za Toyota. Think again. Haya makampuni of course ni kweli, haya makampuni kama Land Rover sijui Benz wameinvest heavily kwenye advertisement za kucompel wewe na kukubrainwash wewe mteja uhisi kama gari zao kweli they are evil, status symbols na nini, lakini the truth is kwa ground mwanangu, haya ndo magari yetu yani. Lakini make no mistake, mimi mwenyewe Range nitakuja kuwa nayo, lazima tununue Range, si ndio? Lazima Range iwepo workshop hapa tu, imekaa kaa tu. Lakini nasema BMW tayari zipo. Umeona? Lakini the truth ndio hiyo, yani ukweli ndio huo kwamba wazee, magari ya Toyota kuanzia kwenye RAV4 kuja juu huku, msiyachukulie poa. Ko, that being said, ili la kwetu sisi tunaliuza. Kwa hiyo kama utakuwa interested, sio kwamba tunaliuza kwa sababu ni gari bad, no. It's a very good car, lakini tunataka mtu mwingine pia experience hiki kitu at a very affordable price. Kwa hiyo ukifika bei tu DM, mkifika bei nzuri jamani, ichukueni. Sisi hatuna shida. Bado kuna Benz ipo kule. Sijui na yenyewe tutafanyaje, lakini yeah. Angalia ulivyokaa mtu unakaa hapa. Unakaa kiheshimiwa mwaisi. Sema huko nyuma hamna airbag. So we die like real men. But then again, mpaka unakufa kwenye gari, la. Juu siku yako ilifika. Cheers guys.